Something different, okay?
Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nitakueleza mahali nilikuwa.
Okay.
Nimejifunza chorus. How are you? Nimewamiss kama Kajo akiwa amemiss kucollect parking weekend. We look at the person seated next to you, whichever side. Whichever side. Tell me the person seated next to you. Give them a high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like you right now. Now we're going to Sunday school. Ile za kusalimiana, si ndio? Haya, keithia modo no wendete. Endo wasalimiwe. We modo keithia modo. Jigwa ete eguru. Egimba loba. Egimba loba lo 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 ah. Egimba loba. Gina loba gima lo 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 ma. Ai wakwa ni munene. Engai wakwa. Eriko. Hallelujah. Mpaka naona mmelete John the Baptist hapa. Engai wakwa ni munene. Hallelujah. Oh, my God is good. Kila kitu double double. Na Jesse double double.
Mshahara double double.
Hapo ndio wimbo inaishianga. PCA.
Ulikuwa wapi Churchill?
Bwana asifiwe sana. Ni juma ingine, Jumapili ingine Bwana ameijenga. Bwana asifiwe sana.
Turenda ubwira inji matatu inge kumana ari aigukinya.
Na ningependa kuwakumbusha
Na inkwenda uburirikania.
tunaendelea kufikiria
Tukathi na mbere. Kuthogania. Kuthogania.
vile tutaongeza nyumba ya Bwana.
Uria tukendelea kunenkanira mbeca kenda kanisa ya Murungu inene tuike nene kabisa na zile pesa mko nazo ciothe.
Nahitaji nyumba.
Na no akuthi na mbere na kuga mansion la Runda.
Nyumba.
Runda.
You cannot be my translator. Hiyo kanisa itafungwa day 2.
Unajua translate. Lazima huyo translator akuwe ule mwenye anaweza fanya pastor apate kakitu.
Lakini haufanyi na passion ya pastor. You know you have to follow what the pastor is saying.
Okay, we fanya na Kizungu basi nifanye Kiswahili.
The Bible says.
Biblia inasema.
The Bible says.
Biblia inasema.
Oh, even if there were few.
Na kama walikuwa mmoja wawili.
Few.
Kidogo.
Few.
Kidogo.
Few.
Few ile asumuni ama ile asumuni.
Ile asumuni, ile asumuni, ile asumuni. Tunatafuta translator mwingine hapa. I think Jesse did an amazing job while I was away. Give it up for MC Jesse.
Ulikuwa wapi wewe?
I was in Mombasa. Do we have some people from Mombasa here? Watu wa Mombasa walinifunza greetings za Mombasa. Kuna watu wa Mombasa? Hebu patia mtu high five. Mpatie high five. Au mwambie salimiaga watu. Mimi waliniambia Churchill salimia watu, weusi uisha, uliza Vera. And Vera Sidika, I really have to congratulate you. Kama government inaweza angalia hivi kwa budget waone mahali pesa inaenda ni kwako wewe. Hi, you are in an industry. Waliangalia wakasema kama Vera ana spend 150,000 kwa nywele, hapa ndio pesa hii. Sasa wacha waone watu wakianza kuparara wakuetu kawaida yao. Na serikali imeangalia ikaona hapo ndiko pe. Aona watu wa City Council. Have you ever seen watu wa City Council wanaweza kushikia bure? Wewe unauza nguo za wamama. Lakini wanakuja kuambia, aha, naona uko na receipt yote na hii license ndio na hii ndio na hii ndio, kuna kitu hauna. Na sasa nimelipa kila kitu. Hauna fire extinguisher.
Unauza fire extinguisher, nauza nguo za wasichana, anakuambia msichana, hata wewe ndio umejistaki. Wajua hapa nje kwa boutique umeandika hot deals, hot. Hiyo ni moto. Na unapelekwa, by the way, on a serious note. Now, I need to tell you what I was doing. We were working on something big for the show. First of all, the show is moving to the next level. We are going to the counties. We are devolving slowly. So we want Churchill Show to be happening, comedy clubs to be happening countrywide. We want to have over 47 comedy clubs. So the first club we opened last week was Mombasa. Watu wa Mombasa wako wapi? Na wakatupokea kwa uzuri pamoja na gavana wao, Gavana Joho. And because of you guys, we have so many comedians that will be coming on the... Let's see what happened in Mombasa. What we are launching today is something called Churchill Comedy Clubs. Na zitakuwa countrywide. So this was the first place that we are officially launching the Churchill Comedy Club.
Akinyi ujambo yeye hataki lipstick kifutini. Shi jambo shi.
Naona tawagiriama na Wadigo because they look familiar instead of smart.
Kwa mtu ya samaki akaingia akakaa siku tatu. Turn to your neighbor, ambia neighbor wako.
Halafu hili tumbo ni chukurush chukurush, waweza sema maandamano ya kodi tena Sani Jondo huko mstari wa mbele hapo.
Namjua Ali Joho na Ali Mwakwere. Kwani huyo alichopra naye ni gavana wa wapi?
Wallahi Jumaa ntezewa. Mtoto sura fundi wa viatu kabisa hii.
For me, on our side, we want to reaffirm our commitment. Asante. The government is committed. Asante. You are committed. The young boys are committed. Young boys and girls are committed. So therefore, the citizens 001, citizens 001 are committed.
Churchill, Mungu ambariki, amzidishie roho hiyo hiyo na aendelee kujenga vijana wetu kwa siku za kesho.
From Mombasa tunasema asante sana the launch of Churchill Comedy Clubs countrywide. Kutoka Mombasa tunasema how are you? Bye bye, thank you so much. I hope you enjoy the show. Well, listen, thank you so much. Watu wa Mombasa, asante sana. So that's the first Churchill Comedy Club in Mombasa. Next tunaenda Nyeri. Watu wa Nyeri wako wapi? Ehe, watu wa Nyeri sasa acha naripisha gapi? Hakuna acha nigoja 200. Nataka kuona Reina hapo ya comedian Njoro akiingia hapo ndio naigiria. All right, so we are coming to Nyeri and of course Nanyuki, Meru, Nakuru, Machakos, Lodwar, Garissa, Kakamega, and all other places. Give us a reason why we need to come to your county. It's as simple as that. On stage right now, all the way from Kiambu. Show your love for Baba Natasha himself. Show your Natakaji, show your love for Manjoro.
We.
Kiambu's finest.
We.
Joro.
We. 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 Twende DJ tafadhali. Haki ya nani? We. Halo halo. Halo halo. Huyo ni Churchill anaongea kizungu hivi. Do you know shule, unajua shule za Karen? Eh? Mtoto mwalimu wa hesabu akiingia yeye humfunza na figure ina relate. Mpaka mtoto anaweza kuwa encouraged asome. Mwalimu wa hesabu anaingia anasema, "Excuse me class. Good morning class. Today it's all about mathematics." What I, it,
Msichekelee mtu na unyonge wake please.
Okay, good morning class. Today is all about mathematics. All about what? Today it's about subtraction, addition, multiplication and division. Alafu anachoose mtoto anasema, "John, let me ask you, if I give you 10 million and you want to buy a Range Rover Sports for 10 million, you go to the buyer and the buyer tells you, you need to pay 10 million, but you negotiate and the buyer agrees to sell the car to you By only 9.5. How much are you remaining with? Katoto kanasema 500,000. Clap for him. Sisi nakwambia Njoroge Muturi alikuwa anatumia example ya kitu ili happen jana, so personal. Alafu waitangi wanafunzi, habari zenyu nyinyi. Leo ni hesabu, kuondoa, kuongeza, kuongeza mara mbili, kudivide. Yaani leo ni hesabu. Na hii swali ya kwanza inaenda kwa Njoroge. Njoroge, hii swali ni yako personally. Njoroge, nikipatia baba yako 1000. Njoroge, nikipatia baba yako 1000 kama jana, akunywe 800. Akunywe 800. Alipe duthi 50, akose kuongeza 10, apigwe. Apeleke hospitali ambiwe alipe 100. Babako amebaki na nini? Mimi nakwambia we are so different. We are so different. There is a cousin yangu ameolewa na mzungu. So wamekuja kutembea Kenya, walikuwa wamekuja kurashia rurashio. Sasa unajua rurashio siku hizi mademu pango hivi laini, alafu mnafunikwa. Wenyewe mtu hawezi kujua. Alafu unakuja una choose. So mzungu alikuja wamepangwa hapo wasichana 10 akaangalia. Sema, yo. Na ni ukweli akapata. So watu walikuwa so interested, wakamuuliza, "Ai, ulijuaje?" Ah, kizungu ninagonga mawe ndio nimetumia tu direct. Ulijuaje? Akasema, you know, we are attracted to each other. Our hearts are so close. Yeah? So her heart was magneting me. Okay, roho ilikuwa inavutana. Yeah. And your fragrance. Yeah? Hey! Naambia nilisoma. And your fragrance. And baka ana recognize vitu kidogo sana. And you know your nails. I know how you file your beautiful nails. Mamangu siku ya rurashio amepangwa hapo na mama 10. Babangu akaambiwa chagua. Ako ni huyu, amwezi nidanganya ni huyu. Wakafungua mamangu, pap, ni yeye. Ulijuaje? Ah. Nilijua hakuna mama na kiherehere kwa ile ni kama wewe. I don't know, huyo mzungu akiwa kwetu, bibi yake huyo kazini yangu alisema sijui aende atembee wapi. Bahati mbaya akapotea. So akapiga simu. Amepotea kwa, honey, I'm lost, I don't know where I am, honey. Bwana so concerned. Calm down, honey. Please calm down. Where are you? Honey, I don't know. Baka tukatafuta Google, tukaenda tukabaka tuka Google, baka tukapata mahali yako. The following day mamangu akajaribu kuenda soko. Ile anaendanga akakosa viazi akaenda ingine. Akapigia simu babangu. Ai baba Jela kebe. Sasa utaongea ama utalia? Aki baba Jela nimepotea, aki baba Jela nimepotea hata sijui. Uko wapi wewe? Hata sijui. Okay, wewe hujui, unataka mimi nijue, si ndio? Aki baba Jora nikujie. Ah, babangu sasa tukafikiria amekuja na option. Ah, mamangu, aki baba Jora, I'm so scared. Ah, tulia, tulia, calm down honey. Calm down. Calm down. Breathe in. Breathe out. Mbele yako kuna mawe. Ichukue uoge gari ya wenyewe, utapelekwa police station nikupate huko. Thank you ladies and gentlemen, I love you all.
Inachukuliwa na machokoshwari kidogo.
Mimi hiyo 7 years I felt like this 47. Haishi.
Kabla nisahau, nafikiri to wish our Muslim brothers inaitwaje Saum Karim. Aseme Saum Makbul. Asemeni basi kwa ndugu zetu Waislamu Saum. Saum. Mama Kobe tutawajua sasa. Wale wanaishi Mombasa, Al-Ustadh Mutiso.
Saa 7 ikifika akiangalia ka. Ai, nitafutiwa juice hata kama ni juice. Hata kama ni juice yake angalia kwa juice. Akina Ustadh Omondi sasa so iko namna hiyo.
Hey, wewe.
Wapi nduru Nairobi, make some noise for MCA Tricky.
Mtu ashaitoa kiatu karibu na wewe ukadhani ni chupa ya soda amefungua. Akawa kona mapepo. Kalia mwenzako mwambie tiriki sana nikivaa hii kiatu. Unacheka nini? Kuna kitu nimegundua, nyinyi watu mnadharau hiki viatu sana. Nani anapelekaga viatu kwa fundi hapa? Ona huyu. Wewe huoni kupeleka kiatu kwa fundi ikadugwe dugwe ikadugwe dugwe inaumizwa. Wewe unasikiaga aje kiatu ikikutoa kwa nyumba inakupeleka kwa daktari akakuduge duge? Mimi kiatu yako ikiishaisha natoaga na tupa, inachukuliwa na machokoshwari kidogo. Si ndio? Kwani naficha? Si ligi? Mimi nakuaga ligi. Ligi socks, naweza tembea bila viatu. Naweza tembea siku yote bila viatu, lakini kabla hiyo siku iishe napata zingine mpya. Lakini nikipata zingine mpya, kuna mtu anakuwa amepoteza. Na ni nyinyi mnasababisha hiyo patapotea. Ati aje? Nyinyi mkinunua viatu amvai. Ati unaona mna shida mkitoa toa. Mtu akiingia kwa nyumba ndio huyo ashatoa viatu ameacha nje. Ukinunua kiatu, ivayo kiatu 24/7 365 and a quarter per day. Sijui hiyo a quarter inamaanishaga nini? Wakati wenye ufai kuvaa kiatu labda ni wakati umela pesa ya kununua kiatu kingine. Siku moja nitawapeleka kotini. Nani niwaambie mmaliziage story ya mtu? Hiyo story ya kiatu inanikasirishaga. Mimi nikipiga raundi kwa ploti, umenotice niko na viatu mpya. Niulize zilitoka wapi? Nakujaga napata wewe. Acha niache kukasirika. Anko, unajua kiatu iko kwa Biblia. Wewe uko wapi? Uko hapa Carnival, si ndio? Kiatu siko kwa Biblia. Kwa wakati moto iliwaka, Mungu aliita Anko Moses, si ndio? Alimuita alimwambia atoe nini? Mbona kumwambia atoe vest? Kiatu inafaa kutolewa peke yake wakati kuna moto imewaka mahali. Hiyo peke yake tu. Ndio maana nikipiga raundi hivi kwa plot zenu, sana sana napataga viatu ya mwanaume hapa, halafu ya demu kando iko sagi. Mimi nazichukuaga vizuri, naweka kwa gunia, juu na naenda nikifikiria tu kuna moto inawaka ndani ya hiyo nyumba. Kwa hivyo mnawashaga mioto. Lakini kama kuna watu wanatumiaga viatu zao vizuri ni makarao. Mnajua makarao wanatumiaga viatu hivyo vizuri. Hadi ndio maana niliwaambia tulitamani kuwa makarao. Na nataka kuwaambia leo tulitrain hii wiki yote. Niliwaambia tumeshinda hii wiki yote tukitrain kuwa makarao huko, tumetrain kabisa, tukajua tumeiva. Lakini kabla hatujaiva, mtu mkakuja akatuuliza kama tumepass out.
Hiyo ni nini inaitagwa hivyo ya makarao? Kuna kitu inaitagwa pass out ya makarao. Ati ndio wapewe job. Sasa tukaanza kujiuliza hiyo pass out tunaweza ifanyia bypass gani? Tukaona Eastern Bypass iko mbali. Tukakuja hapa Southern Bypass. Ukatupata hapo jana tukipass out. Tunaingilia chini tunatokea juu. Tunaingilia chini. Tunaingilia chini. Tukipass out tu hapo. Kidogo kidogo hivi tukiendelea kupass out, kapo kingine kanitoka Piento, kakaanguka kakafaint. Tukashangaa. Tukikakaribia hivi sako, ndio mtu fulani alikuja na gari kubwa. Akakuja hapa akatoka akatuuliza, haya, ni nini inaendelea? Tukamwambia tunaendelea kupass out. Akashtuka. How many have passed out so far? Tukamwambia ndio tumeanza. Tukakaa hapo hivyo, hatukuwagi tunapiga story. By the way, hatukuwagi tunapiga story. Tunakuwaga tuna chat pia sisi. Rede yetu ni kama WhatsApp. Si kupiga story, ni kuchat one on one, si online sana. Nyinyi mnachatigi online. One on one tunakaaga hapo hivyo. Hiyo group rede yetu inakuwaga kama WhatsApp. Sasa John Tess, mnamjua? John Tess ndo anakuwaga group admin. Admin kama juzi alileta kabeste kampya kanaitwa Jemo. Lazima angefika akasema John Tess added Jemo. Tukamkubali kwa group yetu. Tukaendelea kucha. Ndio kidogo kidogo kapiento. Tena kana kasirikaga haraka, kakasirika kakaenda, tukasema Piento refu. Lakini Bugus anakuwa na shida. Bugus anaongeaga akikatakata maneno. Pole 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 pole. So yeye akianza kuongea tunakaa hivi tunangoja amalize, tunasema Bugus is typing. Juzi nikatokea nimevaa kakoti mpya nilipewa na anko. Wote nikifika hivi wanafurahia wanasema, "Aye, Tricky changed his profile picture." Asanteni sana.
All right, Churchill Show family in Nairobi, are you ready? I can't hear, are you ready? Show your love for the African number one DJ, DJ Maphorisa.
Yo.
Watch out, church. How do you dance this song? How do you dance?
Wachukucha.
Ni Muluya anakuja. Wapi nduru ya DJ Maphorisa? Settle down. Thank you so much. Welcome to Kenya. Karibu. What Swahili word have they taught you? Come over here. Have they taught you any Swahili word?
I know the word Uhuru.
Uhuru. You know Uhuru?
Yeah.
He's the president. You know that, eh? This is your first time in Kenya.
Yes, my first time, yeah.
So what were they telling you about Kenya before you came?
Animals.
Animals?
Yeah.
Like you'll just get to the airport and hey, lion, cheetah, you know, giraffe. Mnafikirianga vibaya sana.
Yeah.
Now, do you play Kenyan music in South Africa?
Yeah. Victoria Kimani.
She's Nigerian.
Yeah.
Okay. Yeah, she's from Kenya. So you know Victoria Kimani, yeah? Yeah.
Yeah. Actually, I'm supposed to do something with Sauti Sol.
Yeah, so to say, yeah.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yeah.
They are only hope.
And
Who else do you know from Kenya?
I just did something with Bahati now.
Bahati.
Yeah.
Bahati tena. Yeah, I like that. Do you have a song that you've really produced and say, this was my biggest breakthrough?
There's a lot, man. Corner by Mafikizolo, Happiness, Chelete by Davido, In My Bed, Wizkid, Via Orlando, Mahuta.
You've just produced something with Drake?
Yeah, one I co-produced.
You co-produced with Drake.
Co-produced, yeah. Yes.
Eka Uzito.
Sure.
How was that?
It's really a great feeling. I'm really humbled about it because our music now is starting to really unlock, and then get to the international market.
Yeah.
Yes.
The song is out?
Yes, it's out.
Which one?
One Dance, it's out.
One day. Do you have it, DJ?
Grips on your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away.
Do you know that song?
Away. OT,
What were Westlands? What? Let me see. Westlands.
OT.
Westlands.
I pray to make it back in one piece. I pray, I pray.
That's a song that he did with Drake. Perhaps we could do a bit lower so that I know that's still catching up. The song, ile ya mwisho ilikuwa gani, Freedom?
My lover. The way you shaking your neck, baby girl, you give me the fire. Girl, your body gets fire. Girl, you give me the fire. Girl, your body gets fire. Let's go. Yeah. My lover. Hey. Yeah. Yeah. Baby girl, you give me the fire.
Hey! Hey! Wapi makofi wewe? Big man! Come on. Show your love for Mr. Honky Tonk. Give it up for David Lusino.
Tell your neighbors, Sugar. Yeah, one thing I've realized, guys every day squeezy, everywhere, every club you go, madam squeezy, they don't just dance. Sasa zamani ilikuwa poa ya, dem mnaonana na yeye, si ndio? Siku hizi unaona chali yako peke yake, kumbe dem ako hapa. Unaweza ingia club ushindwe, hii club iko na wanaume peke yake. Madem wako hapa. Wako hapa chini. Hiyo kitu sasa, the only place where it's not happening ni home. Unapata kadem kamekaa hivi. Unamuuliza unafanya nini? Na twerk. Because you know when you're twerking you have to be blessed, si ndio? Kadem home kako hivi. Unaambia haisongi. Anakuambia concentrate, concentrate. Inafanyikaga awali, inakuja inaachilia. Weka macho yako hapo utamiss. Mimi nakwambia clubs are home na hapa it's different, yeah? You know hapa the bouncers wameunga, si ndio? Home huwezi pata bouncer ameunga because it's Eldoret. If uko na muscles unless unacheza javelin. Na watu wa javelin wameshinda pesa hawezi kuwa bouncer. So qualification ya bouncer home umekonda. Unaona? The only thing you can do ni kukimbiza mtu ambaye anasumbua kwa club. Mademu wa Nairobi wako na hiyo shida. Demu ametoka Nairobi anaenda kupati, amejiachilia pombe inambeba, anaambia na bouncer, wewe relax. Aona kaka mtu kabako, ndakuitia bouncer. Hajui huyu ndo bouncer. Juu jamaa amekonda hivi. Bouncer Nairobi anakuja anakuambia buda ndakutoa nje. The thing they use ni ndakutoa nje. Home wakwambia ndakutoa nje. Threat yao ni nitakukimbiza nje. Unaona? This is how you know, especially kwa maparty. Naonaga when we do end year parties, most guys wakiingia, let's say huyu ni boss wake, wanapitaga very sober, wanaambia hi boss. Very nice. Wacha kitu inaitwa open bar. Ifunguliwe. This is how you know umelewa, enda home. Ukipita unaambia boss wako, hi sir. Ukipita uone boss wako ufanyie we. Na umuulize, where do you see yourself 5 years from now? Na ni boss wako, enda home. One thing I've come to realize is I can see there are some wazungus there. Hi, how are you? Ni wewe Kamau. Unajua watu siku hizi wamejibleach. White guys, when you guys talk about your wives, it's so nice. Unapata mzungu amekaa anaangalia bibi yake for long, amemwangalia tu hivi. Bibi yake anamwambia, honey, what's wrong? Anamwambia, I'm just wondering, love. Huh? I'm wondering what did I do to deserve you? You're a blessing in my life. Very nice, very sweet. Si ndio, ladies? Now ladies, when a Kalenjin man amekuangalia for long, Pia anaongea na Mungu. Akakujiza maangalia bibi yake hivi. Bibi yake akamwambia, nini unataka kunimeza? Akamwambia, ah. Nashindwa nilifanyia nini Mungu akanipea hii? Sijui. Sijui. The making matters worse, ile kitu anatumia kama example. Sio kuwa kama bibi za watu. Muangalia bibi ya Kipruto anasema, hey, Kipruto alipata bibi. Alibarikiwa, ni nini mbaya na wewe? Mpaka mzungu alikuja kuintroduce family yake anasema, this is my lovely wife. We've been together for 10 years now, honey. 10 years. Nasikia, honey, yeah, 10 years. Very nice. Home. Anaona mzungu anafanya hivyo pia anakuja here. Yeah. This is my wife. We've been together 47 years. 47 years. Unasikia bibi yake anasema, si 47, ni 7. Yeah. It is 7 years to you. Mimi your 7 years, I felt like this 47. Haishi. Mwaka moja yako ni yangu 40. Now, I went on the streets of Nairobi to find out watu waongo kama kawaida. And today it's simple. I went on the streets of Nairobi to ask guys, Joho, the governor of Mombasa County, anataka kuwa governor Nairobi 2017. And actually, guys, watch that. Joho hajasema kitu kama hiyo, but acha tuone watu wana announce vile waliona hiyo kitu Joho akisema. Alright, so Churchill Show. I'm on the streets of Nairobi today. I want to find out waongo kama kawaida. And today it's simple. I'm going to ask guys, Governor Mombasa Hassan Joho ameannounce kwamba he wants to be the governor of Nairobi 2017. I know haku announce kitu kama hiyo. He's not announced anything like that. Everybody knows, but kuna Wakenya wanasema ameona. Kama kawaida, waongo, come with me, twende kazi on the Churchill Show, yeah? Umesikia story ya Joho? Joho amesema anataka 2017 a run for governor wa Nairobi. Unaonaje? Unaonaje hiyo story?
Hiyo story si baya, ni anaweza kuwa gavana mzuri sana Nairobi kuliko Mombasa. Nairobi ni poa sana, gavana Joho akichukua anaweza shika sana kuliko Mombasa. Joho ni mzuri.
Ulionea wapi hiyo story?
Story nilionea kwa TV.
Okay, sawa sawa. Channel gani?
Channel niliona kwa Citizen.
Citizen, sawa sawa. So Joho akikuja Nairobi itashika kabisa, itaweza. Wewe unaonaje hiyo maneno?
Hiyo maneno iko sawa.
Akuja Nairobi.
Akuja Nairobi. Joe.
17.
Aangalie vijana sana akikuja Nairobi.
Yeah. Joe ni kijana, angalia vijana, si ndio? Ndio uliona wapi hiyo story?
Nimeona kwa Citizen.
Citizen pia.
Ah, njoo kuja Nairobi. Hiyo ni noma.
Itakuwa noma. Ulionea wapi hiyo news?
Ah, ni sikuona tu venye watu wana venye najua kuna ile watu venye wanakaa.
Watu walikuwa wanaongelea.
Walikuwa wanaongelea hiyo story by the way.
Yeah.
Naona Joho by the way ni ngumu sana kukuja kuacha Mombasa akuje Nairobi kutafuta kiti ya governor au uongozi yoyote, ni ngumu sana by the way.
Okay.
Mi naona ni ngumu, lakini hawezi pata.
Haizi pata. Uliona hiyo news jana?
Sijaona, lakini nilikuwa kazi by the way, sijaona.
Okay, sawa sawa.
Nimesikia kwa Citizen.
Ndio ulikuwa umeanza tu kuwa umechoma. Haya, sasa umesikia kwa Citizen. Sawa sawa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa
All right, David, sir, I love you. Still it.
Wala maringo, acha nijipe.
Sing it. You are my African queen,
Imba tena.
the girl of my dreams.
Carnival.
You take me where I never been.
Toto's Corner, brought to you by 7 Seas Cod Liver Oil.
Which school is this? What is your school motto?
Of perfection. Bellevue School is located in Nairobi South C along Muhoho Avenue. It was started in 1991 as a mixed day private nursery and primary school that offers 844 education syllabus. The first KCPE examination was done in 1999. The school facilities include a spacious playing field, swimming pool, modern kitchen and dining hall.
Which celebrities do you know?
Size Sauti Sol. Bahati.
Bahati. Saizi wakikimbia 100 meters nani atawin?
Size 8.
Size 8 will win. Eh? Kwa sababu anajua kurusha mateke. Who will be number last?
DK on the beat.
DK on the beat will be number last. Why? Kwa sababu ya kitambi. Sema kitambi nayo. And how many of you know what's a bank? What's a bank?
A bank is a place where you get your money and your cash.
How much can you save in a power bank?
200.
100.
And 99.
199.
290 shillings.
290 shillings.
1,000.
1,000. And can thieves steal in the power bank?
No.
No, why?
Because they don't have anything to steal. But they only like stealing food, stealing things, including stealing your TV.
What do you want to be when you grow up?
Doctor.
Doctor.
Footballer. President of America.
President of America?
Yes.
Who is the current president of America?
George Washington.
So which is the best paying job in the world? Which is the best paying job?
Policeman. Referee.
Ah, referee.
Racer.
A racer. What's a racer?
Racer is a cool man and ride cool cars and me, I want to be a racer.
What school is this? And we are so excited today to be at Bellevue School. And remember that next time we might be in the school next to you. And remember that Toto's Corner comes to your school for free. We do not charge. And in case anybody charges you for Toto's Corner, that's a hoax. And this is free. Sema free. Free! Toto's Corner is free! And you're watching
Seven Seas helps to boost immunity, support brain development, strengthen bones and teeth, support vision. Seven Seas Cod Liver Oil keeps kids healthy and mothers happy.
All right, now today is extraordinary edition. Next week is Father's edition. We want you to bring someone you love who has a father figure, who's a father. Bring someone who's never been here, all right? It's a Father's edition. For the first time, let's appreciate the fathers in our lives. See you, ndio? For once, sasa. Do we have some fathers in the house? Ladies, can you make some noise? Just clap for the fathers who are in the house. Our viewers from Tanzania, Dar es Salaam, Morogoro, Moshi, Arusha, tuwakaribishe kwa Churchill Show. Karibuni nanyi. Haya, wanatizama. Alright. Kwa hivyo ndio sababu sasa hivi ningependa tupige makofi tumkaribishe kwa pamoja superstar wa Dar es Salaam, East Africa. She's doing big, she's beautiful. I know you absolutely love her. Rise up on your feet. The show love for the very talented Vanessa. Vanessa D, let's go. Let's go, Vanessa. Oh yes, Vanessa. Hey.
Alichonifunza mama na ndio maana hamuishi kutukana.
What? Hey. Vanessa.
Kupata nimebarikiwaga.
Ah.
Usiku mchana unabwabwaja, unanicheza unavyotaka.
Bas. Hey.
Leo kipa nimekudaka.
What? Niende.
Mbona hujui kucheza?
Naweza kutafutia mtu hapa, manake hapa mafisi ni wengi. Nani anaweza dance na Vanessa hapa? Manake asema hapa kidogo nimepungukiwa na dance style. Haya. Na wewe waitwaje? Wewe ka dancer, waitwaje?
Kapedo.
Eh?
Kapedo.
Kapedo. Wataka kudance na Vanessa? Size yako basi. Vanessa basi ndio Ngoma yake.
Ngoma yake.
Saa hiyo lete. Saa cheza basi.
Nyumba yetu tuipambe, hapo nyuma tulishindiaga mabonde, karanga na makande, Twende, twende, usinune kwa maneno ya majirani. Oyo, wanakesha wakiomba unichapenge mkongoto. Jamani sielewi, baby. Ametisha, ametisha, ametisha.
Wapenda huyo. Ah. Unahisiaje?
Fresh.
So hii uhusiano ulianza lini? Ah, Vanessa, pigeni makofi. Ah. Kwani wataka kuambia Vanessa nini na wewe?
Siara.
Sababu leo ndio birthday yangu, anastahili kunipatia ticket kama gift.
Correct.
Ticket haina neno, ticket uko nazo nyingi sana. Unge nini kingine?
Shapata.
Wacha ticket. Ticket nitakupa bure.
Ah, we unawapa ofa nyingi sana sasa hizo.
Nini ingine? Subiri, subiri. Wacha malize, wacha aseme.
Tulikuja na ticket tu.
Wacha baadhi yake Vanessa, wacha aseme.
Ah.
Nini kingine mwana kwetu?
Ha.
Wataka nini? Vanessa yuko hapo, wataka nini? Shika si na shika. Wataka nini?
Mimi ni poet, mshairi, nafanya mashairi.
Aha. Aha. Aha.
So inaweza kuwa poa sana sababu wewe unaimba, mimi nafanya mashairi, tukicollaborate kusing na mashairi.
Wacha we. Ah. Sawa kabisa. Wewe unaonaje?
Au nataka nikariri moja kwa dakika kaa 3?
Sawa.
Unakubali?
Fanya mambo.
Sawa, nashukuru. Huyu dem hangehitaji taxi wala matatu juu ya vile alikuwa amejibeba. Na hata urembo wake Nameless angemuona angejiuliza, na huyu ni wahu? Juu alikuwa amerembeka, hata DK kwenye beat angemcheki angekereka, na machokora wangemuona hata steam ya glue kwa brain zao ingezidi tu kuongezeka. Ile time alijua wanaume hufurahia hizo nyuma zikitetemeka, ndio alianza kujua ni heri angebakia na mimi Kapedo. Although sina gari, nilikuwa nishachukua driving license ndio nisiulizwe maswali nikidrive her crazy, but hakutaka kuunderstand. But hakutaka kuunderstand that Kenya jobs zimekuwa less. Baada ya kupata men at work, unapata men wanatwerk ndio wa make shilingi. Wewe imagine aliitwa Hani na hata hajui nyuki ni nani. Thanks.
Hey, hey, hey. What do you say? What do you say? What do you say? I can't hear. I can't hear. One more time. Is it possible to do a poem once a week or once a month here on Churchill Show?
Yeah, it's possible.
It's possible.
Yeah.
So you become our new poet on Churchill Show.
Thank you.
All right. Na tiketi utapewa na wewe bwana. Give it up for Kapedo Kadi. Video kali sana umefanya mwanzo, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Tanzania, Dar es Salaam hawajambo.
Hawajambo, wako vizuri eh.
Ah, mara ya kwanza kufika Tanzania.
Wapi huko?
Wa Kenya.
Nani mimi?
Eh.
Ah, mimi nimesoma Katho hapo.
Wapi Katho? Hapa university.
Eh. Yeah.
Na university ulifanya nini hapa? Maana yake ni hapa tu.
Nimesoma sheria.
Sheria law.
Eh.
Ah, watu watavunja sheria wengi sana. Wawakilishe. Ah, basi hawa vijana mwajua sana, mwapenda sana, hawataki introduction. DJ finya play, tuwapige makofi maana hatuna wengine, ni wetu Sauti Sol, wapi kelele wewe? Let's go, let's go. Everybody, let's go. Sauti Sol. One more time.
Settle down, ladies and gentlemen, settle down. Ama tuende hapo hapo. First of all, Sauti Sol are the first band to do a successful tour across country. You saw how over 5, 10,000 people in all their concerts. What been doing Sauti Sol? And you actually, mlikuwa Malawi ama ni Botswana? Was it Malawi? After Kenya in Mozambique.
We were in Mozambique. We went to Mozambique, and then we went to SA, and then we went to Swaziland, and then we came back.
Yeah. Yeah. Kidogo, experience ya tour ya Kenya ilikuwaje, bro?
Tour ya Kenya, it just proves everything that we've been thinking. Kenyans are peaceful people. Kenyans like to enjoy music. Na Wakenya tu wanataka ku have a good time. Kila msee amekuja hapa ku have a good time na mna respect art. So kwa wale watu wote walikam, maze, from our hearts to yours. It's all love. Na tunaifanya tena na tena, and I hope all of you get to enjoy the experience of music in that level. Asanteni maze.
Great, bro. Now, which was the biggest show out of the ones you did? Ni gani ulipenda zaidi? Which was your best?
We saw art in a different way. Tulienda, like for example, the perfect time was in Meru. Mimi sikuwa najua watu wa Meru wanaweza turn up hivyo. Ai. Mombasa.
Jesse, what do you want to say?
Jesse. Wa Meru, Jesse. Oh.
Cheki kichwa yake vile imefura.
Lakini Mombasa pia, Mombasa was the best, man. Like watu wa Mombasa walikam in numbers, yani tuli have a good time. I couldn't believe like people could celebrate music like that. Nili appreciate sana.
Alafu Delvo, unajua nyote hiyo tour si yetu mazee, si ya Sauti Sol.
You guys are so amazing. You don't know.
Hadi sisi tu tukitembea tao tukiambia watu oh, si ni wanoma zi. Hiyo tour ni ya for Kenyan music. Watu wamekuwa wakilia kusema muziki ya Kenya iko down, tumeirudisha na iko sawa. Kwa hivyo mtu support.
And now, ladies and gentlemen, we are here on the Churchill Show introducing an international artist and one of the best from Nigeria, ladies and gentlemen. You love him. Please, tonight on Churchill Show Special, show your love for one and only 2Face Idibia.
Rise up on your feet, let's do this. All right, let's go. 2Face. 2Face.
Sing it. You are my African queen,
Imba tena.
girl of my dreams.
Carnival.
You take me where I never been. You make my heart ting-a-ling-a-ling. Yeah. You are my African queen. Yes, so girl of my dreams, and you remind me of a oh boy, Chachi.
Say Africa.
That is smart, you know.
Yes, 2Face Idibia.
One love.
One love. Wakenya vipi? Make some noise for 2Face Idibia, Sauti Sol, Vanessa Mdee, MC Jesse.
One love.
It's a great song. What was going through your mind when you did that song?
It's all the beautiful ladies from Africa, man. You know? You understand?
First time here.
No. I've been here a couple of times.
So you know a bit of Kiswahili.
Ah.
Nyama.
Yeah, ma.
Nyama.
Asante, asante. Asante, karibu.
Nyama, nyama, nyama. Say nyama.
Which one be nyama choma?
No, I know. You know nyama choma? Yes, nyama choma.
I dey chop nyama choma now.
You love nyama choma.
I like that one.
Yeah. That's you in the right company. So if I say nyama, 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 you say nyama.
Okay.
Nyama, nyama, nyama.
Nyama choma.
Yeah, nyama. Nyama, nyama, nyama.
Nyama.
Ya kuku.
Wait, I'm suspecting this guy. Are you trying
No, you got me. You got me a good one there. You got me a good one. Yeah, that's a good one.
to sell me?
You got me a good one.
You want to sell me?
Yeah. No, I'm setting you up. Yeah. Just, you had a question for 2Face before, yeah.
Yes, yes.
He's my co-MC here, co-host.
Yeah, 2Face Idibia. 2Face.
Yes, sir.
I see this one. And this is not your real face. So where is your real face? Show us your real face.
Well, that one you can't say it is spiritual. You understand?
Uh-huh.
So for me, it's basically me. You just see person for TV, you read about somebody in the papers, you listen to somebody on the radio, and that is the first impression you get about me.
That is the one face.
But yes, but when you get to know me, you get to meet me, you get to hang with me, then you know me, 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 me.
Uh-huh. The two face.
Yeah. And I be that. I don't talk the two sides.
That's the real face.
Yeah. Yes.
Now, I want to do some mix-up here, DJ.
This is a song we've done together with 2Face.
Two Face.
We're shooting an awesome video soon.
Make we go.
People keep on telling you there's nothing like a miracle if you try in this circle of life. But I am an example. I know that you can make it in this life if only you try. So stand up and pick up your chest. Don't let nobody tell you, make you settle for less. Whatever you afraid, just hold my hand. Sharp, sharp, show, make we holler, let it go. Oh, yeah, come, make we go. Make we go to all the places where we know say we would like to go before. Make we go, make we see. What you they do for me, I'm not gonna feel, I'm not gonna check, I'm not do it, they go use it, we go know. And as we go, we go know. Whether not true, whether not lie, then we blow. Oh, yeah, come, make we go, oh, yeah, come, make we go.
Manda, mwacha mchezo kama niko na insurance. Ama niende nako Meru. Niende nako. Lazima uimbe ama niende na wewe.